Maono yanasaidia kutunza muda. Maono yanasaidia kutunza muda. Mtu asiyekuwa na maono mahali popote anaenda. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatunza muda wake. Anajua muda huu natakiwa nifanye jambo fulani. Anajua muda huu, anajua kabisa muda huu natakiwa nifike mahali fulani. Lakini mtu asiyekuwa na maono, kwanza hajawahi, yani kwanza yeye, yani yeye muda huu anaishi, anaona siku inakucha, anafanya mambo yake, inafika jioni, analala, anaamka. Ni mtu huyo asiyekuwa na maono. Lakini mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatunza muda. Kila saa moja anajua ni kitu gani ambacho amekifanya, au anajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Mtu mwenye maono hawezi kupoteza hata nusu saa bila kufanya jambo lolote, labda kama ameenda sehemu ambayo ni ya muhimu sana, yani sehemu ambayo imemfanya mpaka akae bila kufanya jambo jingine. Lakini mtu mwenye maono anajua kila dakika yake inapotea kwa sababu gani. Mtu asiyekuwa na maono ndio, yani mtu asiyekuwa na maono ndio mtu ambaye huwa ana muda mwingi sana kiuhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mtu asiyekuwa na maono ndio huwa anaona siku yake ni ndefu. Anaona siku yake ni ndefu sana. Wewe ukijiona umeona siku yako ni ndefu hiyo siku, basi jua kabisa wewe ulikuwa hauna chochote ambacho unahitaji kutimiza kwenye hiyo siku. Yaani ukiona kabisa siku yako leo imekuwa ndefu, hakuna mtu mwenye maono ambaye ameshakutoshelea, yani ameshawahi kutoshewa na muda. Ndio maana mtu aliyefanikiwa sasa hivi huwa tunajua ni watu ambao wanawahi kuamka, ni watu ambao wanachelewa kulala. Haleluya. Lakini sisi ni watu ambao tunalala saa 2, tunaamka saa 4. Mtu wa namna hiyo wewe huna maono. Yaani wewe ukijiona ni mtu ambaye unalala sana, jua ni mtu ambaye hauna maono. Unanielewa? Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatunza muda wake. Ni mtu ambaye anajua muda wangu huu ninafanya kitu gani. Ni mtu ambaye anajua masaa mawili mbeleni natakiwa nifanye jambo fulani. Na hapa pia huwa tunapenda sana kuwasema watu wa namna hii. Huwa tunapenda sana kuwasema watu wa namna hii. Ukimuita mtu sehemu fulani, akwambia sasa hivi sina muda fulani, unaanza kusema anajisikia, ananibagua. Hakuna. Ni mtu ambaye anajua muda wake huwa anafanya nini. Ni mtu ambaye anaishi kwa ratiba zake, muda wake ameshaupangia ratiba. Lakini mtu asiyekuwa na maono ndiye mtu ambaye anakuwa na muda wote. Ukimwambia muda huu njoo fulani anakuja. Akiitwa sehemu fulani anaenda. Akiambiwa njoo huku anaenda. Hakuna. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye ana kila saa lake anajua anafanyia kitu gani.